Saizi labda awe mnafiki kwa sababu amesajiliwa Okra, lakini before Okra walikuwa wanalalamika kwamba tunasajiliwa wachezaji ambao hatuwezi kuona kwamba tunaenda kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu
Mimi sijawahi kusema hivyo. Nilipewa mic hapa nikasema kwamba Simba naikubali kwa vyovyote.
kwa hiyo subiri, kwa hiyo nikuulize swali wewe.
Majuzi tu.
Kwa hiyo Kiombo anakupeleka nusu finali?
Nilisema usajili haujaisha.
Jibu swali, Kiombo. Sasa si ndio umesajili Kiombo anakupeleka nusu finali kwa sababu Kagere anaondoka. Sawa bwana?
Wakala wake
Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Kagere anaondoka.
Anaenda Yanga.
Patrick Gakumba kasema Kagere bado yupo, haondoki.
Huyo ni wakala. Tusubiri, si dirisha haijafungwa. Subiri. Haya, anakuja Mugalu anaondoka, umeelewa?
Sawa.
Kwa pale unaweza kama unabaki na Bocco, labda na nani? Na huyu nani huyu?
Moses Phiri
Moses Phiri na Kiombo.
Moses Phiri, yeah.
na Kiombo.
Ndio.
Umeelewa? Sasa ndo nakuuliza. Sisi unaona Mayele anatoka anaingia Kambole, bado shughuli ni ile ile.
Ako Mayele anaondoka.
Sawa? Yaani hujanielewa. Mayele anatoka anaingia Kambole, bado shughuli ni ile.
Okay.
Kwa hiyo mahitaji ya Simba pia namalizia kwa dakika chache tu. Mahitaji ya Simba kwangu mimi naona bado walikuwa wanahitaji kuongeza wachezaji wazuri zaidi ya hao ambao wamesajili. Mtu kama Okra ni mchezaji mzuri, nimetoka kumsifia tangu hapo awali kwamba aina ya uchezaji wake na nafasi anazocheza kwa Simba pale wamelamba dume. Lakini pia Moses Phiri inahitaji muda tuweze kuprove kwa sababu Moses Phiri ana tofauti na Sarpong. Sasa kama mtaki basi.
Masiala hayo bwana. Masiala.
Story.